Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, mmoja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, DR Congo, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mzunguko wa sita hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo tunaona mpaka sasa kunako msimamo wa kundi D ambapo ndipo timu hizi mbili zinapotokea, basi Yanga tayari ameshaweza kukata tiketi ya kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii na kuweka historia kwa mara ya kwanza Yanga anatinga hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho, ambapo Yanga ameweza kutinga robo fainali akiwa mpaka sasa amecheza mechi tano, ameshinda mechi tatu, amedraw mechi moja na kupoteza mechi moja. Yanga ameshinda goli 8 na kuruhusu goli 4. Yanga ana pointi 10 zinazomfanya kuongoza kundi D, lakini timu nyingine ambayo imeweza kufuzu ni US Monastir wakiwa wamecheza mechi tano, basi Monastir nao wameshinda mechi tatu, wamedraw moja na kupoteza moja. Monastir ana alama 10 sawa sawa na Yanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya TP Mazembe ambao wanaburuza mkia wakiwa na alama 3 katika michezo mitano, basi Yanga anahitaji kupata ushindi ili kuweza kusalia hapo hapo kileleni, yani anahitaji kupata ushindi Yanga ili aendelee kuwa kiongozi katika kundi hilo. Faida ya Yanga akipata ushindi dhidi ya TP Mazembe, basi mechi ya robo fainali ya kwanza atakwenda kuanzia ugenini, kisha atakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo akiwa nafasi ya pili Yanga atakwenda kuanzia nyumbani alafu atamalizia ugenini. Kwa hiyo Yanga anahitaji kukaa kileleni ili aweze kuanzia ugenini na kuja kumalizia nyumbani. Alafu faida ya pili Yanga ambapo ataipata akiwa kileleni, basi atakwenda kukutana na mshindi wa pili kutoka katika kundi C, A ama B, kwa sababu ye Yanga yupo kundi D. Kwa hiyo ndio maana Yanga wanauona mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe una umuhimu sana sana kwao. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona Yanga Sports Club wameweza kuwasili salama salmini Lubumbashi Kongo, ambapo kikosi hiki tunaona kimeweza kuondoka na msafara wa wachezaji pamoja na benchi la ufundi bila kuwasahau viongozi. Kwa hiyo msafara huu ambao uliondoka nchini Tanzania ulikuwa umeambatana na watu 44 na msafara huu uliondoka kupitia shirika la ndege nchini Tanzania na umeweza kuwasili salama salmini katika nchi ya Kongo. Sasa habari zikufikie, Yanga wameweza kupata pigo zito kwa sababu kuna nyota wao muhimu wameweza kuachwa jijini Dar es Salaam, huku wakikutana tena na figisu figisu kutoka kwa DR Congo. Baadhi ya nyota ambao Yanga wameweza kuacha jijini Dar es Salaam ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Juma Shabani Soda Bemba, ambapo mchezaji huyu tunaona aliweza kupata kadi mbili za njano, kwa hiyo hataruhusiwa kucheza dhidi ya Mazembe. Mchezaji mwingine ambaye ameweza kuacha jijini Dar es Salaam ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Djigui Diarra, golikipa huyu ambaye mpaka sasa hajaweza kuwasili, yuko huko nchini kwao Mali, lakini anatarajiwa kuwasili nchini Tanzania. Lakini sababu za mchezaji huyu kuchelewa kuwasili ni kutokana na kuwa na kadi nyingi za njano. Pia naye atakosekana kwa sababu ya kuwa na kadi mbili za njano. Na mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho. Aucho naye pia ana kadi mbili za njano, kwa hiyo naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Lakini kwa upande mwingine Yanga mara baada ya kuwasili katika nchi ya Kongo, tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameweza kupelekwa nje kidogo ya mji ambao watakwenda kuchezea mchezo huu na wameweza kutumia mabasi kusafiri. Kwa hiyo figisu figisu zimeanza kwa sababu TP Mazembe wanataka kulipa kisasi katika mchezo ambao walicheza hapo awali, waliweza kufungwa kwa bao 3-1. Kwa hiyo kwa upande mwingine wanaamini nao pia ni muda wa kwenda kuifunga Yanga wakiwa nchini kwao, hataki kutoka kinyonge katika kundi hili. Hebu aenda eneo la comments ka comment kuhusiana na hiki ambacho anakifanya TP Mazembe, nini maoni, nini mtazamo? Asante, bye bye.